Naamini kwamba hujambo na karibu sana leo katika Diplomasia, na mjadala ambao tutakuwa nao hapa ni utambuzi wa diaspora na mchango wao katika maendeleo ya taifa. Hivi karibuni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imewasilisha bajeti yao kwa mwaka wa fedha 2022-2023, na moja ya vitu ambavyo tumeviona kwenye hotuba ile ya bajeti ni kwamba diaspora wamekuwa na mchango mkubwa, na kwa mwaka 2020 wamechangia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 400, na kwa mwaka 2021 wakichangia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 569 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 1.3 hivi. Unaweza ukaona mchango wa kundi hili la wenzetu ambao wanaishi ughaibuni. Na hawa ni Watanzania wale ambao wanaishi nje ya nchi kwa muda, labda kwa masomo ama kwa kazi za hapa na pale, lakini lipo kundi la hawa watu ambao wamepata uraia wa nchi nyingine tayari, lakini asili yao ni Tanzania. Sasa namna gani ya kuwatambua kundi hili na namna gani ambavyo tunaweza kuwatumia kwa maendeleo ya taifa letu? Tuko hapa kulizungumza hili na Cosato Chumi, afisa ambaye amefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje kwa muda mrefu, hivi sasa akiwa ni mbunge wa Mafinga mjini, lakini pia mjumbe katika kamati ile ya bunge ambayo inashughulika pamoja na mambo mengine masuala ya mambo ya nje. Mheshimiwa mbunge akiwa katika studio zetu za Dodoma. Cosato Chumi, karibu sana.
Katika kipindi hiki cha diplomasia.
Naam, shukrani sana. Lakini vile vile yupo Dr. Anicetus Temba, huyu ni mwenyekiti wa diaspora ambao anaishi nchini Marekani akiwa kule Marekani. Karibu sana Dr., bila shaka uko New York. Karibu sana.
Asanteni sana na nawashukuru wote ambao mnatengeneza hii program.
Ndio, ndio.
Wabunge na Watanzania wote ambao wako nje na ndani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuzungumze kwa mjadala wa uraia ambao sisi Watanzania ambao tulitoka nje kwa muda mrefu tunakumbuka sana nyumbani kwetu na tunapenda nyumbani kwetu na maendeleo ya
Ndio. Ndio, ndio.
tumekuja kupata ujuzi wa elimu ya hali ya juu, tumeangalia watu wanavyofanya kazi, tumepata experience ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo tukirudi nyumbani basi ndio tena tunachangamka, tunachangamsha.
Shukrani sana. Shukrani sana Dokta. Huyu ni Dr. Anicetus Temba. Yeye aliondoka Tanzania miaka ya 70 kwenda kusoma huko nchini Marekani. Baadaye akarejea miaka ya 80. Wakati huo ndio Tanzania ilikuwa inatoka katika vita vya Kagera, na alirejea tena nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, na ilibidi kwa taratibu za huko apate uraia wa nchi hiyo, lakini yeye ni ana asili ya Tanzania na anapenda kuendelea kuchangia maendeleo ya Tanzania. Nyote karibuni sana kwenye mjadala, lakini msingi wetu tuanze kwenye utambuzi. Kundi hili tunalitambuaje, hasa hili ambalo ni la Watanzania ambao tayari wameshapata uraia wa nchi nyingine? Kwako Mheshimiwa Mbunge Cosato Chumi, tuambie, tuanzie hapo. Unadhani dhana ya utambuzi inapaswa iwe vipi, na ukizingatia pia na mjadala ambao umekuwepo nchini kwa muda sasa?
Ya kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kushukuru kwamba hata tunakuwa na vipindi kujadili masuala kama haya ya wenzetu wanaoishi ughaibuni. Ni hatua kubwa sana kwa taifa letu, kwa sababu masuala haya miaka 20 iliyopita yalikuwa ni ambayo hayajadiliki. Yalikuwa yanaonekana ni mambo mageni, lakini nakumbuka kuanzia serikali ya awamu ya 4, mimi nikiwa nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, mara nyingi katika ziara za viongozi walijitahidi sana kukutana kila mara wakisafiri na makundi ya Watanzania wanaoishi huko ughaibuni, na taratibu jambo hili likaanza kushika kasi.
Ndio.
Na pale wizarani palianza, hapakuwa hata na dawati kwamba hapakuwa hata na afisa ambaye anadili na masuala haya ya Watanzania wanaoishi ughaibuni au maarufu kwa neno la diaspora. Kwa hiyo baadaye taratibu palikuwa na kitengo, kilianzishwa kitengo. Baadaye tumeona kumeanzishwa mikutano ambayo Watanzania wenzetu wanakuja wanashiriki. Nadhani mikutano mara kadhaa imefanyika Zanzibar, mikutano ya diaspora. Na baadaye with time, kadri muda unavyoenda, nadhani sasa hivi pale Wizara ya Mambo ya Nje, kama nitakuwa sahihi, wana idara ambayo yenyewe inajishughulisha na Watanzania wanaoishi ughaibuni. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni hatua kubwa sana imepigwa ya kuweza kuwatambua, na kumekuwa na msisitizo mkubwa sana kupitia balozi zetu kote huko nje ya nchi Kuwaelimisha Watanzania umuhimu pia wa kujitambulisha na kujiandikisha katika balozi zetu kama hatua ya awali ya kuweza kuwatambua. Lakini pia kuanzishwa kwa hizi jumuiya za diaspora huko waliko nao ni sehemu mojawapo ambayo ni hatua muhimu ya kuweza kuwatambua, lakini pia engagement kwa maana ya kujihusisha kwa Watanzania walioko ughaibuni, kushirikiana na serikali, kushirikiana na taasisi mbalimbali kama za mabenki, ni hatua mojawapo kubwa sana ya kuweza kuwatambua. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba tuko kwenye right track, tuko kwenye njia sahihi muhimu sana ya kuweza kuwatambua Watanzania kupitia mfumo wa ndani ya serikali, kwa maana ya kupitia balozi zetu, lakini kupitia wao wenyewe kama ambavyo tunaona katika kipindi hapa tuna mwenyekiti wa diaspora wanaoishi Marekani.
Shukran sana Cosato Chumi mbunge. Na sasa tuzungumze na Dr. Anicetus Temba. Dr. amezungumza, tumeanza na dhana ya utambuzi. Katika wakati wa sasa bado hakujaruhusiwa uraia pacha, kwa maana ya kwamba wewe sasa hivi ni raia wa Marekani, kwa hivyo huwezi kuwa na uraia wa Tanzania. Sasa katika hali kama hiyo, watu walioko katika kundi kama hili wanapitia changamoto gani hasa pale ambapo wanakuwa na kiu ya kushiriki shughuli za maendeleo kwenye nchi waliozaliwa?
Well, mpaka sasa hivi actually kama alivyosema mbunge wetu ni kwamba wamefanya kazi vizuri mpaka sasa hivi. Tumeshaona maendeleo kwamba community zetu sasa hivi actually zimeshaungana na tunazungumza na serikali vizuri na ambassadors wanatusaidia. Tunaendelea mbele, we are doing good. Kitu ambacho na sisi vile vile tunachangia ni ile engagement na serikali. Kwa hiyo sisi vile vile tumetengeneza zile website na database yenyewe kusudi tuweze kujua Watanzania wangapi wako huku, Watanzania wangapi wanaweza kwenda, wana ujuzi wa aina gani, experience aina gani, hata wakitaka kurudi nyumbani actually wanajulikana kwamba hawa watu. Kwa hiyo na mimi vile vile nimechangia hiyo kuhakikisha kwamba hizo website na tunamsaidia mbunge kusudi ahakikishe kwamba nini ile engagement yetu sisi tukija nyumbani tuko tayari kufanya kazi na tunatambulika. Lakini hata hivyo sio kusema kwamba serikali hawajajaribu, wanajaribu kwa uwezo wao, kwa uwezo wao jinsi. Sisi tuko wengi, lakini sio kusema kwamba tuje kwa mkurupuko. Hapana, kuna utaratibu wa kuja, na huu utaratibu unafanyiwa kazi vizuri sana. Lakini sisi ambao tumetoka kule mwaka wa 76 na hatuku kwa kusema kwamba tumetoka tunakimbia nchi au tunaondoka.
Ndio.
Hapana, tuliletwa huku kwa sababu ya kupata elimu. Sasa nchi yetu sisi inahitaji elimu. Na mfano, mimi nilipewa tu ticket ya $50.
Ndio.
$50.
Ulipewa na nani?
$50. Alafu sio ticket ya kurudi, kapewa ticket ya kwenda. Lakini ya kurudi hatukupewa ticket ya kurudi.
Ulipewa na nani?
This means that tumekuja huku kwa maana tunatafuta, sio tunatafuta chakula, tunatafuta elimu. Hungry education. Hiyo ilikuwa kazi yake, na Nyerere alikuwa anataka education. Na sisi tukaja huku.
Na tiketi mlipewa na serikali, sio?
Yeah, tuliletwa na serikali, sio kusema kwamba tuliondoka. Wengi tulikuja kwa serikali na tiketi moja ya kwenda tu, ya kwenda na kurudi huko tutatafuta pekee au tutatafutia. Lakini kwa sababu ile vita ilitufanya serikali ikaenda chini jamani. Sio kusema sio makosa ya serikali, ni vita ilipatikana. Lakini na sisi tuko huku, sio kusema kwamba tumekimbia nchi, tumekuja kwa sababu ya taifa letu. Na ndio sisi tuna hivi. Sisi wa Tanzania ni tofauti na wa Kenya, wa Uganda na nchi yoyote ile. Kwa sababu gani? Ni watu wa amani. Hatupigani, hatupigani na mtu, na tukija huku tunafanya kazi. Tuna elimu za hali ya juu sana.
Ndio.
Ukienda kwenye mahospitali utakuta madaktari, ukienda kwenye engineer madaktari, kwenye mandege, je, kwenye housing, kwenye kila mahali ukiwakuta hawa watu, they are really ni watu wanaochapa kazi. Lakini kisha hao watu kwa sasa hivi, kwa sababu dunia imebadilika. Tuko 1922 sasa hivi, niwaambieni kweli, sasa hivi changamoto duniani sasa hivi unaweza ukafanya kazi pale Dar es Salaam, Ukala lunch Nairobi, ukafanya mkutano France, ukaja New York, ukaenda South Africa. Right? Ndio sisi dunia sasa hivi iko globalized. Hatuko tena kusema tunakaa pamoja eti huyu ni raia wa huku, ni raia wa huku. Dunia imebadilika na sisi tubadilike. Open up ndio tunachotaka sisi. Na sio kusema tena tunataka uraia pacha. Hiyo ya uraia pacha tuisahau. Hiyo wa uraia wa hadhi maalum tuisahau. Tuseme sisi ni wazawa, tuendelee mbele. Na tukija huko tunakuja na elimu ya hali ya juu. Ngoja niwaambie kwa mfano, I'll give you an example.
Ndio.
Nataka niwaeleze mfano.
Ndio.
Mimi nilipokuja hapa mara ya kwanza nilipewa, sikuwa na makaratasi mimi. Lakini serikali hapo kumbe walikuwa wanajua Tanzania wana akili ya aina gani. Alipeleka kwenye military power supplies za kutengeneza hizi projectiles za haya mabomu haya. Na nikatengeneza harmonic distortion kwa mahesabu ya hali ya juu. Wale wazungu hawakuweza, wakanipa mimi. Nikaitengeneza, naweza kuonyesha ile mashine moja ni Sasa hiyo ni teknolojia ambayo tunayo sisi.
Ndio. Sawa sawa. Sasa
Kumalizika hapo nikaingia kwenye food industry. Kuingia kwenye food industry tukaona kwamba kumbe vyakula vinapikwa kwa mashine.
Najua Najua mambo ni mengi ambayo mmefanya. Sasa katika mazingira kama hayo umezungumza kuhusiana na dhana ya uraia pacha na uraia wa hadhi maalum. Utambuzi ambao nyie diaspora mngeupenda ni wa aina gani hasa?
Ule sisi hatuwezi kusema tunataka uraia wa aina gani. Serikali tumeshawapelekea uchambuzi tunavyotaka sisi, lakini hawajaweza kutuambia ndani kwenye ule wanaosema uraia maalum kuna nini. Kwa hiyo hata sisi tunasema ni kama unampelekea mtoto chakula na mama nile tu, ukiniletea mahindi nitakula, ukiniletea mchele nitakula, lakini hajui, he doesn't know. Sisi kwa upande wetu sisi hadhi maalum ni sawa, uraia pacha ni sawa, uraia uzawa ni sawa, bora tu tuje nyumbani tunafanya kazi. Okay?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa sasa tupumzike kidogo. Hii ni Diplomasia.